Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya hii nyingine tena, na namshukuru sana kwa kuendelea kutupa uzima siku hadi siku tunaendelea kuwepo duniani. Nimerudi tena kuongea kuhusiana na HP almaarufu kama Humphrey Polepole. Polepole ni analeta uchokonozi Tanzania. Ni vitu vya kujiuliza, ni swala la kujiuliza. Je, analeta uchokonozi Tanzania? Analeta uchokonozi kivipi? Analeta uchokonozi kwa namna gani? Kwa njia zipi? Kwanza ifahamike ya kuwa Humphrey ni mtu ambaye alikuwa ni wao, alikuwa ni wa kwao. Kwa hiyo siri zote zinazo ama zilizokuwa zikijadiliwa, zikiongelewa na mbinu zote zilizokuwa zikipangwa, zikitekelezwa na zile ambazo hazijatekelezwa, yote hayo yeye alikuwa akiyajua, alikuwa anayajua. Shida inapokuja kuanzia ni pale yale tuliyokuwa tukiyajadili, yale tuliyokuwa tukiyapanga, yale tuliyokuwa tukiyafanya, yale tuliyokuwa tukinufaika nayo sisi kama sisi, yale tuliyokuwa tukiyafanya, unapoanza sasa kuinua mdomo na kuanza kuyaongea, kuyazungumza, kuyaweka hadharani, sasa pale ndipo inapoanza kuonekana kama ndio uchokonozi. Pale ndipo inapoanza kuonekana kama huyu ana mdomo, huyu ni mchokonozi, huyu anachonganisha wananchi na serikali. Lakini kwa wakati huo tayari sisi wananchi tumeshafunguka, tumeshaelewa, tumeshapata ufahamu na akili ya huyu ni kwa sababu alikuwa ni wa kwao. Kaongea haya, kwa nini anataka kuzibwa? Ni kwa sababu kaongea vitu na ukweli hadharani. Kwa nini aonekane ni mchokonozi? Nilijua kwa ufahamu wangu huu mdogo, nilijua pengine ni mtu ambaye itakiwa aungwe mkono, apewe ulinzi, awekewe ulinzi. Lakini pia huyu mtu anaonekana ni mzalendo wa kweli wa taifa lake. Lakini pia ilitakiwa jeshi la polisi liyafanyie kazi yale anayoyaongea. Lakini jeshi la polisi ionekana kama ndio linataka hapo unaleta utata kwa sisi raia, kwa sisi wananchi. Lakini nadhani kwa ufahamu wangu huu mdogo, nadhani alikuwa ni watu wa aina kama ya HP Humphrey Polepole, watu wa aina kama ya Gwajima, watu wa aina kama ya Mbarikiwa Mwakipesile, watu wa aina kama ya Pascal Cassian, walikuwa ndo watu sasa wa kuwekewa ulinzi na kuungwa mkono na kusapotiwa na kulindwa barabara. Lakini sio watu ndio wa kwanza kupata madhila ya hapa na pale, sio yani ndio kuwa ni watu wa kuumizwa tena, kuwa ni watu ambao wanaonekana sasa ndo wanaharibu amani ya nchi.
Lakini wanachokifanya, wanachokizungumza, wanachokiongea, unakuta hata mioyo yenu inajua kabisa hili ndilo la ukweli, hiki walichokiongea ni kitu cha ukweli. Lakini sasa inaonekana kama ndio watu ambao wanaharibu amani ya nchi. Kuongea ukweli, yani kwa taifa letu, kwa nchi yetu, kuongea ukweli ndio kuharibu amani ya nchi. Kukemea, kukosoa ndio kuvuruga amani. Tumefika mbali sana. Tumefika mbali sana kati kuongea mambo ambayo yani kuongea mambo ambayo sasa watu wa juu yanatakiwa sasa ndio wasikilize. Ukiwasilisha mambo yako kama hivi, kuta mtu kesho haupo, kesho hauonekani, ndio unapotezwa yani. Ndio maana sometimes inatakiwa tu tunaongea mambo fulani fulani, sio kuyaanika kivile, hapana, kuyaongea tu fulani fulani kwa fulani ili tu walau tuendelee kuwepo, kwa sababu kuna watu pia wanatuhitaji, kuna watu pia tuna umuhimu kwao, kuna watu pia tuna umuhimu sana kwao, kuna watu pia wametambua na kuona mioyo yetu kwao, yani kuna watu pia wametambua na kuona moyo wangu kwao. Wanasema walau tuendelee kuwepo ili tuendelee kuleta mambo fulani fulani. Najua ni hatari sana, ni hatari kiasi gani. Kuna watu wajaribu kuimba, jaribu kuongea, jaribu kufanyeje, hata walio hai mpaka sasa bado kuna namna wana kuna nchi kuishi ngumu sana, ngumu sana. Nashukuru kwa kunisikiliza. Nadhani pia nikutakieni wakati mwema. Tuendelee kuongea, kupaza sauti kuhusiana na swala na issue ya utekaji. Hayo ya kubishana mengine tuyaweke pembeni, lakini swala la msingi ni Tanzania kwanza, hayo mengine baadaye.